Na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Kitabu cha Joshua sura 6 mstari wa 22 mpaka 25. Biblia inasema hivi: Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyowapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Mstari wa 25, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuipeleza mji wa Yeriko. Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema, enendeni mpaka kijiji kile nitakachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana amewahitaji, na mara huyo atawapeleka. Kitabu cha Mathayo 21 turuka mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Amen.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Jaribu Mpakani, Yesu asifiwe. Yesu anawapenda sana watu wa Jaribu Mpakani. Haleluya. Haleluya. Yesu Mungu akawa anasema nije nikwambie mtu wa Jaribu Mpakani, kwa namna ambavyo umejaribu jaribu sana mpakani, sasa inatosha. Bwana ana mpango wa kukuingiza mjini akutoe mpakani ulipojaribu jaribu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anatamani kuingizwa mjini jioni ya leo? Nani anatamani kuingizwa mjini jioni ya leo? Haleluya, haleluya. Asikiliza, pamoja na hali kuwa ngumu na vitu kupanda bei, mshahara wa dhambi bado ni ule ule, mauti, na uzima wa milele bado unapatikana bure, bado unapatikana bure. Anayetaka uzima wa milele amshangilie Bwana, amshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, haleluya. Bwana anakwenda kutuingiza mjini jioni ya leo. Sema amina. Yes, DJ. Unaweza ukasimama mahali ulipo tuimbe kidogo. The Comforters. Tukae tayari, Yesu anarudi. Tukae tayari, Yesu anarudi. Tukae tayari, Yesu anarudi.
Tukae tayari, Yesu anarudi. Naweza ukamshangilia Bwana mahali ulipo. Yeye Bwana anakuja na ujira mkononi. Anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila moja sawa na matendo. Anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila moja sawa na matendo. Wenye dhambi wataimba Yesu ndiye Bwana mbele ya Mwokozi. Wenye haki wataimba Yesu ndiye Bwana mbele ya Mwokozi. Wenye dhambi watalia na kusaga meno mbele ya hukumu. Wenye dhambi watalia na kusaga meno mbele ya hukumu. Ndugu yangu, itakuwa ni hasara nyingi kama Bwana atarudi na hujaipokea neema ya wokovu. Gairi mabaya, usifiche dhambi zako. Yesu yuko hapa leo akuokoe. Bwana yuko hapa leo akuponye. Yuko hapa Bwana kutoe kwenye kongwa la utumwa wa dhambi.
Anakuja na mawingu,
Kila jicho litamwona,
anakuja na mawingu,
kila goti litapigwa,
anakuja na mawingu.
kila limi utakiri Yesu. Oh, ni mwanaume Yesu, Yesu wa mabwana, Yesu, Yesu Bwana Yesu. Tukae tayari, Yesu anarudi. Baba, mama yangu, kaka, dada yangu, umchumi mavazi yako Bwana yakute safi. Tumikie Bwana kwa nguvu zako zote, ujira wako utalipwa. Mama, baba, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu, tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya pili ya mkutano. Upendo wa Bwana tunazidi kuona ndani ya Jaribu Mpakani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama bado uko nyumbani unatusikilizia nyumbani, napenda nikukaribishe uje mahali hapa ukutane na nguvu za Bwana, maana Bwana ameahidi jioni ya leo kukuhudumia katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko na mgonjwa hajiwezi, unaweza ukambeba ukamleta. Sehemu moja Yesu akiwa anafundisha na maandishi na madokta akiwa anasikiliza, Biblia inasema uwezo wa Bwana ulikuwepo mahali pale ili apate kuponya. Na wapo watu waliokuwa wamembeba mgonjwa kwenye kitanda hajiwezi. Walipofika mahali pale kwenye malango wakataka kuingia, watu walikuwa wamejaa mpaka milangoni, wakashindwa kupita, wakashindwa kumfikia Bwana Yesu, wakaamua wapite kwa juu ya nyumba, nao wakateremsha godoro lililombeba yule mgonjwa. Walipoteremsha lile godoro lililombeba yule mgonjwa, Bwana Yesu baada ya kuwaona wale waliombeba mgonjwa, anasema baada ya kuona imani ya wale watu waliombeba yule mgonjwa, akamhurumia yule mgonjwa, akamhurumia yule mgonjwa, akamwambia jitwike godoro lako na uondoke. Kama bado uko nyumbani unatusikilizia, sogea, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, muujiza wako upo jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Napenda nikuletee jina la mtu mmoja aliyeishi miaka mingi hapa duniani, naye anaitwa nani huyo? Anaitwa Yesu. Jina lake lina herufi nne. Likienda kaskazini linachukua, likienda kusini linachukua, magharibi linachukua, na mashariki linachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu wetu anaitwa ni pendo. Haleluya. Tulipokuwa wa dhambi, Biblia inasema basi zamani zile tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, yeye Bwana kwa sababu huruma zake ni nyingi na pendo lake lililo kuu, alituita Bwana akatukomboa, akatuisha. Bwana anakwenda kuisha maisha yako jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, wana wa Israeli wakati wanatoka kule utumwani Misri, wakati wanaweka vikambi vidogo vidogo kabla hawajafikia ile nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, ambayo hata mimi na wewe tunaitarajia kuingia huko, ambaye ukimpokea Yesu jioni ya leo tunatarajia kuingia huko. Sema amina, sema amina, sema amina. Walipokuwa wamefika sehemu moja panaitwa Sitimu, wakati wamekaa mahali pale, Bwana akawa anatoa maagizo namna ya kuendea ule mji, namna ya kuendea ule mji. Ile Yoshua sura ya 2, Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma wapelelezi wawili waende paka kuipeleleza ile nchi, yani nchi ya Kanaani, nchi ya Kanaani, lakini wapite na Yeriko, wapite na Yeriko. Walipoingia Yeriko, wakaingia kwenye nyumba ya mwanamama mmoja, wakaingia kwenye nyumba ya mwanadada mmoja. Jina lake aliitwa Rahabu na cheo chake alikuwa anaitwa Kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kahaba huyu alikuwa anajulikana mpaka nyumbani kwa mfalme. Maana wale wapelelezi wawili walipokwisha kuingia kwenye nyumba ya yule kahaba, taarifa zilimfikia mfalme na kusema kwamba wapo watu wameingia ndani ya nchi kuipeleleza nchi, nao watoe, nao watoe, nao watoe. Sikiliza, Rahabu kwa kutambua wa kwamba walikuwa ni watumishi wa Bwana na wamebeba wokovu, Biblia inasema basi kwa imani Rahabu hakuangamizwa na wale walioasi, kwa sababu waliwapokea wale wapelelezi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na baada ya wale watu kutoka kwenye nyumba ya mfalme kufika pale, Rahabu akaambia wale watu kweli waliingia, na muda wa mageti kufungwa, wakati wa jua kupunga, mita kama hii watu walitoweka, sikujua walielekea wapi, sikujua walielekea wapi. Kumbe Rahabu yule mwanamama mjanja alikuwa amewadumbukiza ndani ya dari wale wapelelezi wawili, alikuwa amewatumbukiza ndani ya dari wale wapelelezi wawili waliokuwa wamebeba ukombozi wa kwake yeye na familia yake. Ule mstari wa 12 anasema kwamba Rahabu akishajua ni watumishi wa Mungu akasema, basi mnitendee hisani kama mimi nilivyowatendea ile hisani, kwa sababu nimewahifadhi kutoka kwenye mkono wa baya wa mfalme. Basi mnipe ahadi ya uaminifu ya kwamba mimi na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wa kike na wa kiume hamtatuangamiza, maana najua Bwana amekwisha kuwapa ninyi mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Yoshua sura 6, wakati wana wa Israeli wamekwisha ingia, wameshavunja vunja pale kuta za Yeriko, wamekwisha kuingia pale kwenye ule mji wa Yeriko. Biblia inasema Yoshua akawaagiza wale spies, akawaagiza wale wapelelezi wawili waende wakamchukue Rahabu na ndugu zake na vitu vyote alivyo navyo nyumbani kwake, akawahifadhi kwa sababu aliwatendea wema, aliwatendea wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tena kwamba wakawachukua Rahabu na nyumba yake ya baba yake yote, wakaweka nje ya matuo ya Israeli. Sema nje ya matuo ya Israeli. Sema nje ya matuo ya Israeli. Wakawaweka mpakani, wakawaweka nje, wakawaweka nje. Sema nje, wakawaweka nje. Wakati wa Bwana ulipofika, Bwana akamwambia Yoshua, huyu mtu anatakiwa aingie ndani.
Huyu mtu anatakiwa aingie ndani, yeye na nyumba yake na nyumba ya baba yake, anatakiwa aingie ndani, anatakiwa aingie ndani. Biblia inasema ule mstari wa 25 ya kwamba Yoshua akaamuru Rahabu na nyumba yote ya baba yake na vitu alivyo navyo waingizwe, nao wakakaa katikati ya Israeli mpaka hivi leo. Sema katikati ya Israeli, sema mjini. Leo Bwana ameona namna ulivyojaribu jaribu sana hapo mpakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ulivyojaribu jaribu sana hapo mpakani, Bwana amesikia, amesikia, ameona mateso yako mtu ajaribu mpakani. Bwana ana mpango wa kukuingiza mjini jioni ya leo. Bwana ana mpango wa kukuingiza katikati ya pendo lake. Bwana ana mpango wa kukuokoa wewe na familia yako. Haijalishi umeitwa majina gani, haijalishi umeitwa majina gani, Bwana anakwenda kurejesha heshima. Bwana anakwenda kurejesha heshima. Wale watu wa Jeriko walipokuwa wanafikiri kwamba nchi yote imeangamizwa, nchi yote imeteketea, lakini alikuwepo yule kahaba, alikuwepo yule kahaba aliyekuwa hafai kabisa, aliyekuwa na matendo ya uovu kabisa, hata habari zake hazikustahili kusomwa kabisa, lakini Bwana alimwokoa Rahabu pamoja na ukahaba aliyokuwa nao, pamoja na ukahaba aliyokuwa nao, pamoja na ukahaba aliyokuwa nao. Haijalishi, inawezekana leo umefungwa na pepo la ukahaba, umefungwa na pepo la uzinzi, umefungwa na pepo la ulevi. Nikwambie jioni ya leo, Bwana amekuja kuingiza mchini, amekuja kukata hangover ya pombe, amekuja kukata kila roho zote zilizokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumtoa Rahabu Yeriko na kumweka nje ya matuo ya Israeli. Unawezekana uko hapa unasali sana, una dini yako nzuri, unaenda kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, unapiga tungi, unapiga ya moto ya baridi, unahama klabu unaingia klabu, lakini Jumapili unabeba Biblia unakwenda kanisani. Jumapili unasimama unakwenda kwenye nyumba ya ibada. Sikiliza nikwambie, Mungu hatiswi na kwenda ibadani, wala shetani hatiswi na kwenda ibadani. Shetani hatiswi na kwenda ibadani. Shetani anatiswa na ile neema ya wokovu ambayo kisha kuingia kwako haui tena mtu wake, haui tena mtu wake, haui tena mtu wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Uko na dini yako, uko tayari kupigania dini yako, uko tayari kufa kwa ajili ya dini yako, lakini neema ya wokovu hauna. Yesu akirudi, Yesu akirudi, ni jehanamu, ni kilio na kusaga meno, ni kilio na kusaga meno, kwa sababu bado uko nje ya pendo la Bwana. Kama vile Rahabu alivyokuwa nje ya matuo ya Israeli, ndivyo ilivyo kwako. Bado una dini nzuri, unasali sawa, lakini bado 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 uko nje ya matuo ya Bwana. Bwana yuko anataka kukuingiza mjini leo. Bwana anataka kukuingiza mjini leo. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Sikia, jana tulikuwa tunapata passport. Unajua ukitaka kwenda kutembea nchi za watu lazima uwe na passport na kutambulisha ni raia wa wapi. Alafu kitu cha pili lazima upate visa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Bwana alikuwa anatupatia passport. Leo Bwana amekuja kukupatia visa. Bwana amekuja kukupatia tiketi ya kuingia mjini, ya kuingia mjini. Bwana amekuja leo akupe uhakika wa maisha. Sikiliza, wokovu, wokovu. Yesu ni bima ya maisha ya sasa na yale ya baadaye. Ni bima ya maisha ya sasa na yale ya baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanadamu kama Unaishi lakini bado hujaipokea neema ya wokovu. Maisha yako hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Yesu akirudi, Yesu akirudi, panda itakapolia, panda itakapolia, hautakuwa na nafasi, hautakuwa na nafasi kwenye ule ufalme wa Mungu, kwa sababu jina lako halikuandikwa kule. Lakini Mungu wetu alivyo mwenye huruma nyingi, Mungu wetu mwenye upendo mwingi, akasema afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Ni heri mwanadamu akairi uovu wake na kuacha mabaya, na kuacha mabaya na kumfuata huyu Yesu. Haleluya! Rahabu baada ya kuingizwa katikati ya wana wa Israeli, Bwana akaanza kufanya mambo. Sema mambo, sema mambo. Rahabu kuanzia pale Mungu alimbadilisha, alimbadilisha, akampa jina jipya, akampa jina jipya. Hakuitwa tena kahaba, hakuitwa tena kahaba. Bwana alimpa jina jipya Rahabu. Kila jambo unalolifanya ni historia mbele za Bwana. Kila jambo unalolifanya ni historia mbele za Bwana. Unaachua maisha yako, unaachua maisha yako ya kwamba Bwana akirudi, Bwana akirudi, mimi sistahili, mimi sistahili. Lakini Bwana jioni ya leo amekuja kukustahilisha. Bwana jioni ya leo amekuja kukustahilisha. Usiogope, usiogope, usiogope. Usijizanie wewe umekosa sana. Haujakosa kama yule kahaba Rahabu. Haujakosa kama yule kahaba Rahabu aliyekuwa anajulikana mpaka kwenye nyumba ya mfalme, aliyekuwa anafanya ukahaba mkubwa mpaka alijulikana kwenye nyumba ya mfalme. Wewe utakosa hata mjumbe wa nyumba kumi ya kufahamu bado, hata afisa mtendaji ya kufahamu bado. Bwana anakuita jioni ya leo. Bwana anakuita jioni ya leo. Baba anakuita kustahilishe. Baba anakuita kustahilishe. Baba anakuita kuponye. Baba anakuita kuponye. Umeteseka sana na ulevi, umeteseka na uzinzi, umeteseka na uasherati. Wewe mganga mshirikina, sikiliza, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, maana atajua unalitegemea kutoka mbinguni kwa Baba, hata mvua unaitegemea kutoka kwa Baba. Unamhitaji Yesu, naye Yesu yuko leo mahali hapa kukupokea, kukupokea yeye. Angalia yale uliyoyatenda. Upendo wake unafunika dhambi zako, upendo wake unafunika dhambi zako, upendo wake unafunika dhambi zako, upendo wake unafunika maovu yako. Mkubali Yesu. Popote ulipo unaweza ukasogea mahali hapa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wewe uliyekaa, simama kwa miguu yako. Na wewe unaweza ukaanza kuchukua hatua imani kusogea mahali hapa. Naanza kusogea mahali hapa. Twende tukamwombe Mungu. Twende tukamwombe Mungu akaturejeshee heshima iliyopotea, akaturejeshee heshima iliyopotea, atuondolee kutangatanga mpakani, atuondolee kujaribu jaribu, atuingize mpaka mjini, atubadilishie jina, atupe heshima tena, atupe heshima tena. Tusikie nyimbo mpya zikiimbwa, watu wakashangae, yule mwizi, yule mvuta bangi, yule kahaba, yule aliyekuwa tasa, yule aliyekuwa mgumba, sasa ananyonyesha, sasa ananyonyesha. Bwana yuko mahali hapa leo kuponya kizazi chako. Wewe mwanafunzi, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupa ufahamu. Anasema atatupa akili katika mambo yote. Yeye ni Bwana anayetufundisha tupate faida. Yeye ni Bwana ambaye anawafundisha watoto wako. Yuko mahali hapa Bwana. Sogea tu karibu, sogea karibu, sogea karibu. Liko lango moja wazi. Liko lango moja wazi, lango. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba pasipo kupitia lango ambalo ni Yesu.
Yesu ni lango pekee tuliyemleta kwako, sio yule mwana wa seremala. Tuliyemleta kwako ni lile lango ambalo ukipita kwalo utatuliwa mizigo, utarejeshewa heshima iliyopotea. Baba, watu wamekudharau kwa sababu ya urefu ulionao, kwa sababu ya jina la kuka hapo ulionalo. Bwana anakwenda kurejesha heshima. Upite kwenye lango hili ambalo ni Yesu. Lango ndiye. Sogea tu wewe ambaye wako kwa umbali. Sogea. Wahudumu mnaweza mkanisaidia kusogeza watu. Wasogeze watu tu. Usiogope, usiogope. Mungu wa upendo, upendo wa Baba unakuita. Upendo wa Baba unakuita. Uko mahali hapa. Yes, hello. Rino. Yes. Tukipita lango hili, tukipita lango hili. Tukipita lango hili, tutatua mizigo tuliyoibeba kwanza, tuliyoikuwa kwa Bwana anakwenda kushusha mizigo yako hapa, anakwenda kushusha mizigo ya umasikini, ya ufukara, ya uchawi na uganga. Yesu. Wote
Kuna nguvu katika kutembea na Yesu. Kuna faraja katika kutembea na Yesu. Kuna uponyaji katika kutembea na Yesu. Kuna amani katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.